Yani Diamond na Harmonize, nani ambaye anamuogopa mwenzake kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba huyu du ananikimbiza huyu kwenye mziki wangu?
Huwezi kulinganisha underground na msanii mkubwa bana na wewe. Hebu tumia akili na wewe. Hebu tumia akili na wewe. Unajua msanii ukiwa mdogo kazi yako ni kushindana na Diamond tu. Yaani wewe kwa sababu ukiwa mdogo unawaza kushindana na Diamond. Diamond hawazi kushindana na msanii yote wa Tanzania. Alishahama.
Kwani Harmonize anashindana?
Anashindana sana. Kwanza ni marufuku. Hata hivyo tumeongea tumekosea. Nyadundo asijifananishe na Diamond Platnumz Simba, asijilinganishe wala asitake kushindana. Fanya mziki wako tu. Amwangalie Rayvanny. Mwangalie Vanny Boy.
Chui.
Amwangalie Chui, anafanya magoma yake makali, mavideo makali, mashow makali, anafanya mziki wake. Yaani wewe sio kila kukicha line ya Diamond alikopita na wewe ndio unataka upite huko ndio ushindane. Ndugu. Akilewa na mimi nitalewa. Yaani siku akilewa atakasema tu H na mimi ndo nalewa sasa, mimi nasema H ndio tunalimaliza sawa. Ya, lakini aachane na Diamond Platnumz Simba Dangote. Tajiri mtoto young billionaire.
Kwa hiyo hapo kuna underground na msanii mkubwa.
Yaani msanii mkubwa international musician unalinganisha na nini sasa na underground? Yaani unazungumzia msanii underground ndio mlinganisha na nini na Chibu Dangote? Wewe unazungumzia nini? Wewe zombie. Yaani unazungumzia nini? Yaani mtu ana intro tu ina hit. Yaani unafananisha nini? Yaani intro ile ya Diamond uwezo ombi hiyo tu inashindana na ngoma zote za Nyadundo. Hajaimba hapo bado. Chibu chibu bado hapo, yani toa. Sasa unakuja kulinganisha nini ndugu yangu? Nishakwambia Diamond level yake ni Alikiba tu. Msifananishe Alikiba na Diamond mkawalinganisha na wasanii ambao sio level zao. Wale waacheni pale pale, wapeni heshima yao. Hao wanaokuja na nyinyi washindane huku chini kwa sababu huwezi kumweka tena pale. Akumbuke hapa kuna Rayvanny, Vanny Boy kasimama tena. Na Vanny Boy sasa hivi anavyokuja, yani tu nikwambie, nimechungulia juzi video yake mpya na akanidokeza kidogo mawe yanayokuja. Chui, Nyadundo atafute pa kupitia. Atafute pa kupitia. Chui anafanya vitendo, Chui kaamua kufanya vitendo, Chui kaamua kuachia goma back to back. Yani muda si mrefu utasema Chibaba aliniambia. Kamwangalie Chui video zake. Afu kaangalie magoma anayoachia. Production kwanza. Next level wamejipanga upya, anakuja yuko vizuri. Sasa Nyadundo unayezoea kupiga kelele kila siku, oh, najuta najuta, majuto ni mjukuu, fanya kazi bwana mdogo.
Chui yuko South, Chui South.
Nimekwambia Chui ni mtu mwingine, ndio maana nimekwambia anakuja na apigi kelele. Sasa Nyadundo watupigia kelele kila siku, tushachoka na makelele yako. Fanya vitendo tu. Kelele zimekuwa nyingi kuliko vitendo. Fanya vitendo, achana na makelele.
Wasema Harmonize bila kupita njia za Diamond ya Toboi.
Umeongea kitu kizuri sana. Bila kupita njia za Diamond hawezi kutoboa. Ni sahihi kwa sababu afu analazimisha sasa. Unajua kuna kupita njia afu na kulazimisha. Chui anapita zile njia kwa heshima na anawini. Wewe unalazimisha, yani kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo tobo alipo baba.
Harmonize ana force kupita njia za Diamond.
Ana force sana, analazimisha sana. Yani ana force sana, analazimisha. Ana heshima kwanza, ana adabu.
Sio Diamond ndio ana force njia za Harmonize.
Unamjua Chibu Dangote? Baba baba baba, Dangote. Unamjua Chibu Dangote? Na unamjua Chibu Dangote? Unamjua Chibu Dangote? Mwacheni Diamond. Aitwe Diamond, ni mtu ambaye ana msaada mkubwa na mchango mkubwa sana kwa wasanii wa Tanzania.
Kwa hiyo Harmonize bila kuiga Diamond atoboi.
Hawezi. Yaani ule si nikwambie nini? Yaani ule ni sawa na unajua mtoto anavyokuwa ataogeshwa, atamaliza, atavishwa nepi na nini. Sasa ndio yule pale bado mdogo.
Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kwamba sasa hivi nafasi ama
Hilo sio swali lako wala sio neno. Yaani hilo alipo, hizo ndoto za mwenda wazimu msiletee sisi hapa. Nafasi ya kwenye nini? Mtu hujui kila kitu tena sasa ndio umweke kwenye nini? Nimeshakwambia level zake yeye za kushindana nao. Atashindana na Chui na amwezi Chui. Umeelewa? Yaani ndio level zake za kushindana na Chui na Chui hamwezi. Kuna mtu anamtoa jasho kila siku hapa, wanagombana kila siku. Mario.
Kwa hiyo Harmonize kwa Chui afurukuti.
Afurukuti kwa Chui, kwa Mario afurukuti hapo bado hajaonana na Mbosso. Mbosso Khan mwenyewe sasa hivi kamkalisha mbali Nyadundo. Nyadundo hayupo sasa hivi.
Yaani Mbosso amkalishe
inawakilishwa na Mbosso Khan sasa hivi.
Yaani Mtwara, sababu Pasha kamtawaza Mbosso Khan ndio anaiwakilisha sasa hivi kusini. Mbosso Khan ndiye anaiwakilisha kusini sasa hivi. Mbosso Khan. Selemani we sele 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 Selemani we sele hiyo sasa ndio sasa hivi yani Mbosso Khan ndio anawakilisha Mtwara. Yule zamu yake ishaisha, afu kawahi kupotea. Hivi shida nini? Mbona haraka sana kapotea?
Harmonize kapotea?
Ah, yani nimeshangaa.
Umeshangaa.
Yani unajua kuna kitu ambacho nimeshangaa kuona, yani kelele za juzi afu sasa hivi kimya, afu hayupo, afu watu hawamtaki.
Mzee wa Single Again hayupo?
Nini?
Mzee wa Single Again kapotea?
Ya mimi nahisi Kajala aliondoka na upepo wake. Mwamba kafulia. Mwamba eleweki, mwamba hamna kitu, mwamba si lolote si chochote. Yani angalia show ya Mtwara, Mbosso Khan alivyopanda mtoto wa Mtwara. Kwa hiyo akifanya ilikuwa shughuli ile kusini Selemani we se, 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 se. Sasa hivi sisi hatuzungumzi kitu chochote sasa hivi tumekaa kimya. Hai, H Dangote nimezungumza H Dangote. Ai, Sio kujipata.
Siku hizi umejipata?
Huyo ni Diamond Platnumz, Simba mtu wa watu. Ana shida.
Ule mjengo unaoishi shingapi umejenga gharama gani?
Ah, ule nitakuja kuzungumza siku nikilewa. Takuja kuzungumza sasa. Mjengo sio kulewa. Mjengo nitakuja kuzungumza nikila nikashiba.
Wewe Diamond kabadilisha historia ya maisha yako.
Ah, pakubwa sana. Diamond mtu. Diamond mtu. Diamond mtu kwenye watu. Mtu. Unajua watu wanamsikiaga Baba Levo anazungumza sasa, unajua analopoka. Anazungumza kwa hisia. Baba Levo anazungumza kwa hisia. Diamond kabadilisha maisha ya watu pakubwa sana. Mimi hapa namba moja. Baba Levo namba moja na mimi namba moja. Kila aliyesaidiwa kwenye maisha, mtu anakusaidia ile kutoka moyoni. Muogope sana Diamond Platnumz, Simba Chibu Dangote, mtu wa watu.
Anapenda kila mtu ashaini tu kwenye maisha haya.
Ah, hiyo ndo ndoto yake yeye kusaidia. Achana Nyadundo, anajiangalia yeye, oh muone Ibra. Ibra kalalamika wewe, nikamwambia mdogo wangu tulia. Huyu anataka kunyooshe, mnyooshe na wewe. Dogo kampiga message moja tu. Alivyompiga alivyoandika tu ujumbe mmoja tu. Ndo Nyadundo akaona aibu ndo ajifaa sasa hivi anazunguka naye. Mpaka wakwambie.
Diamond afanye jambo gani kwa hawa wengine ambao bado wanahitaji msaada kwake?
Waende wakaombe msaada kwa sababu hata Nyadundo bado anahitaji msaada pia. Ni msanii ambaye lebo yake ishakufa, anatakiwa asimamiwe na WCB pia. Arudi tu WCB, nafasi yake ipo, atapewa nafasi aendelee kusimamiwa sababu bado bwana mdogo sana.
H Baba, tumezungumza vitu vingi sana kupitia PTVTanzania na harakati zako za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani watazamaji wamesikia ulichozungumza, lakini ningependa utie neno moja tu Blaza H Baba, neno moja tu.